Vivian mimi nitamchukua, ni mtoto wangu, sitamtupa. Lazima nilainishe, lazima tutakaa chini naye tutaongea na atamaliza exam na kila kitu huko mbele itakuwa sawa. Akiheshimu, akinitii na kila kitu itakuwa sawa.
Hello guys, welcome back to Smart KE TV, and I always say thank you so much for tuning in and for your endless support wherever you are watching from. Me, Namu TV, and this is Kito Smart KE TV, and tunawapenda sana by the way for your support. Na as we are here, I know mnajua the reason as to why I'm here, because kuna story imekuwa mkiona ikiendelea hapa kwa Kito Smart KE TV ya jamaa anaitwa Evans na msichana anaitwa Vivian, kukakuwa pia na Maggie and all those people. So nikitaja hao, I know kama ulikuwa unafuatilia story, I know kuna kitu unajaribu kushikanisha, lakini kama hujajua kitu inaendelea, rudi pale nyuma, kuna story imekuwa pale ya Evans na Vivian na Maggie, alafu utakuja kuelewa. Na kila mtu anajua kuna video imetoka pale kidogo ya kuna madam fulani alikuja akaraise complaint ya kwamba Vivian ni mtoto wake, na tukasema ni sawa, kama ni mtoto wako ni sawa, ukuje uongee naye, lakini hatukumuitia mtoto wake wa kwanza, tuliweza kumchunguza chunguza kidogo, ndio baadaye tukakuja kuona kama ni mtoto wake, na tumeona sisi wenyewe tukasema ni mtoto wake. Tukasema it's okay, wacha tumuitie mtoto wake aweze kuongea naye, na tukaita huyo Vivian wakaweza kuongea naye kidogo, lakini mambo haikuwa mzuri kama kawaida, kwa sababu hata huyu madam mwenyewe alikuja akatuletea issues ya kwamba sisi ni akatukejeli akasema sisi ni magaidi. And it's okay, ni hali ya kazi, unaweza jaribu kusaidia mtu lakini mtu haoni, anaona wewe ndio mtu mbaya, labda hakuelewa story. So yeye aliambiwa tu nimeona mtoto wako hapa na hapa, najua aliona kwa channel yetu, akasema okay, sisi ndio magaidi and we have no issue with that. But in the meantime, ama venye siku zinaendelea kuenda, I know atakuja kuelewa the reason as to why tuko na Vivian, na atakuja kujua we are innocent of this, we are just trying to help that lady, hata ikiwezekana harudi shule. But kumekuwa na issue mingi pia, mamake pia Vivian naye akaanza kusema sijui baba yake alifanya nini, sijui mama yake ampatii time, but nikaona ni ukweli, inaweza kuwa ni ukweli, mpaka huyo msichana akaamua kukimbia, na amekimbia akaenda kule, lakini tukaweza kumfuata, akasema yeye hataki kwenda kwa mama yake. So kuna mahali tumemweka, alafu tutaweza kufuatilia polepole ndio tuweze kumrudisha kwa mikono ya mama yake. Sisi hatuwezi kaa naye because sio mtu wetu, na sisi hatukumsaidia ndio tukae naye, tulikuwa tunakaa naye tunamchukua because tunataka kumrudisha aweze kurudi shule. Lakini si kuachilia mama yake. Mama yake nimebaki naye hapa, nataka niongee naye mambo mawili matatu. Maybe kuna maswali wewe mwenyewe unataka kujua personally zenye maybe huku umeelewa, but ako hapa, nataka tuongee naye mawili matatu aweze kutujibia maswali kadhaa, kwa sababu kuna vitu mingi pia nimesikia huyo mtoto akisema, na wanasemanga lisemwalo lipo na kama halipo laja. Sasa halikuwepo pengine, but laja. Karibu madam, karibu hapa.
Asante.
Nadhani vurugu imeisha,
Kaa imetulia kiasi.
imetulia kiasi.
Ha.
Yeah. Madam, kwanza nianze hapo hivi. Mbona unatuita sisi ati sisi ndio goons? Unajua kitu imefanya mpaka tukashangaa. Sisi tunajaribu kusaidia mtoto wako na unakuja unatuambia ati sisi ndio goons, sisi ndio watu wabaya.
Unajua umekosa mtoto wako like almost a month. Then umesikia ako na watu fulani. Hao watu wenyewe wakupiga ripoti wasema wako na mtoto. So kani ungewachukulia kwa vipi?
Mtoto mwenyewe hakutuambia ako na wazazi kwanza.
Nyinyi mlimchukua mkakaa na yeye.
Sasa tungeanzaje tu kumpatia mzazi mwenye hatujui?
Okay, mlipeleka pahali panafaa?
Tulijaribu kupeleka na in fact ulikuwa unatafutwa, but maybe ulikuja ukafika before wao wakupate, but it's okay, unaweza kutupata, lakini no issue. Sisi tuko na mtoto na ako safe.
Okay.
Tulikuwa tunajaribu kumuokoa kwa vitu fulani zenye tumeona alikuwa anafanya, na maybe kwa sababu ni mwanafunzi pia na bado ni mdogo, maybe hana ile reasoning ya kujua this is bad and this is good.
Ni kweli. Yeah.
So tukaweza kumchukua kidogo and tuko na yeye. But kabla nielewe niweze kuongea mambo mengi, umesema ni mtoto wako. Huyu ni mtoto wako wangapi kwenye familia yako?
Yeah, ni mtoto wangu wa kwanza. Wako tu wawili.
Wako tu wawili.
Yeah.
Yeye ndio wa kwanza. Ako na miaka ngapi mama?
19 years.
19 years, okay.
Yeah.
Na kuna maswali fulani hapa nilikuwa nasikia, lakini before nifike kwa maswali, labda mtoto ako form gani?
Ako form 4.
Oh, ako form 4.
Yeah.
Okay. So inafaa fanye mtihani saa hii. Na venye alikuwa amepotea na unajua kuna mtihani, labda uripoti hata shuleni ujue waweze. Unajua mtu ukipata kitu imepotea unaripoti mali huyo mtu alikuwa anatembeanga. Kama alikuwa kazini unaripoti kazini mtoto wangu hayuko. Kama alikuwa shule unaripoti shule mtoto wangu. Kama alikuwa anapenda kanisa unaripoti mtoto wangu hayuko kanisa. Wewe ulichukua action gani baada umeona huyo mtoto hayuko?
Okay. Mara ya kwanza nilijua ako shuleni Time nilipigiwa simu kutoka shule ndo nilijua hayuko. Then from there nikachukua hatua ya kuanza kumtafuta. Hakuna place sijamtafuta, hakuna mahali sijaripoti hadi ikafikia hapo imefikia.
Okay.
Yeah.
Na labda nikiuliza, na baba yake naye alikuwa amejua mtoto amepotea?
Unajua, isipokuwa ni yeye kuongelelea babake, hapa hakukuwa kesi ya babake.
Okay. Lakini pia
Manake kesi ilikuwa yangu. Okay, hata si yangu, kesi ilikuwa ya mtoto. Unaona? Isipokuwa ni ile ametajataja babake, tuliachana naye kitambo sana.
Okay. Mliachana labda.
So ni kila mtu,
Okay, na sio kubaya, labda nini inaweza kulifanya labda mkaachana?
hiyo ni mambo yangu na yeye, si kuhusu watoto.
Sio kubaya.
Yeah.
Lakini unaona kama ina affect pia mtoto, sababu unapata pia ameongea sijui ndio maana maybe hiyo kitu ilimuaffect mentally, kwa sababu unapatanga kuna mtu, unajua huyo mtoto inaweza fika mahali unapatanga mtu anashikwa na trauma.
Okay. Yeah.
Unapata because aliona mtu fulani akifanyiwa hiki anachukia mtu. Unapata kama mtu alikuwa na ameoa alafu kapata mtoto msichana ako pale, lakini baba yake anapiga mama yake sana. So unapata huyo mtoto ana grow na ile trauma ya kuchukia wanaume kwa sababu aliona kenye baba yake alikuwa anafanyia mama yake. Ndio maana nimeuliza, kwa sababu maybe huyo mtoto kuna kitu yenye hakuwa anafurahishwa nayo kati yako na baba yake, ndio maana mpaka ameleta hiyo kitu ya baba yake hapo. What really happened? Maybe tunaweza mpata tumuexplainie, tumwambie ni hivi na hivi ni hivi, so don't take it serious.
Okay, mimi kuna kitu moja nitakwambia. Watoto wa siku hizi hasa wapendi kuambiwa, wapendi kusikiza wazazi. Na mtoto akigrow huwa okay, kuna age huwa mtoto anafika anaona sasa hafai kuambiwa lolote lile, so lazima ukimkataza lile atafanya, ukimkataza hili atafanya. So lazima atafute tule tumambo twa ndio sababu dad, ndio sababu hata uenda, ndio sababu hamkuwa mnaelewana na dad, ili hali anataka hiyo ni ile mambo yenye anaeka ndo muachilie afanye nini, afanye vyake, but sioni lolote lile la kusema ati mambo ya babake imeingililia ndio ikafika hapo amefika. Si hiyo ni ile hataki kuambiwa. Najua okay, sasa ni mtu mzima, yeye anajua babake hayuko na tulikosana. Sasa hivi akiulizwa babake tulikosania nini, kusema kweli hajui. Hajui. But sasa ni ile ya hey, mama, hata pengine ndo sababu dad alienda ama ndo sababu mliachana na dad. Hiyo ilikuwa mambo yangu na babake kabisa. Hiyo ilikuwa mambo yangu na babake, si mambo yangu na watoto.
And do okay. Okay, ni sawa ni mambo yako na baba, lakini do you think inaweza kuwa imemuaffect in one way or the other? Because ukipata, okay, unajua wanasema, okay mama, wanasema mtoto hawezi akasahau, lakini mtu mzima anaweza akasahau.
Mbona nikuulize swali?
Kitu unaweza fanyia huyo mtoto saa hii anaweza kukumbusha in the next 20 years, lakini kitu mtu mzima atakufanyia saa hii unaweza hata ukasahau in a short period of time.
Yeah.
So that's why nasema labda hiyo kitu inaweza kuwa imemjue kama mzazi inafaa uende umuulize hivi na hivi, umuexplainie shida ilikuwa, kwa sababu unajua anaweza grow na hiyo kitu, pate either anachukia wewe ama anachukia baba yake.
Sasa Kitu cha kwanza ni mimi hujua na kila mzazi yeyote yule anajua mtoto msichana anakuanga saidia babake, umeelewa?
Hiyo ni ukweli.
So that's why naona maybe labda hiyo ndio ilifanya mkosane na dada akaenda. No, yeye hajui lolote lile, unaona? So na yeye okay, nikuulize, mbona yeye hakufanya hizo drama akiwa anafanya drama akienda kufanya exam? Unaona? Mbona na tujaachana na babake juzi, mbona hakufanyanga hizo drama?
Ndio maana okay.
Anaenda kufanya drama, hizo drama zenye anafanya akielekea kufanya exam.
Ndio maana nimekuambia mtoto hiyo kitu inaendanga ikimea. So unaweza pata ilikuwa hapo, sasa ndio imemea.
Okay, ni sawa. Mbona imemea? Mbona imemea? Kwani imeshoot once?
Kwa sababu hukuwahi sikiza, kwa sababu huku realize mapema ukamwambia usikuwa umenichukulia makosa kwa sababu ya hiki na hiki.
Ukipanda mbegu lazima itaenda.
Lakini ungekuwa umemwambia hiyo, kwa sababu hata ukipanda mmea vizuri wanasemanga unapalilia kabla magugu ipande.
Hapana. Nayo kuna nayo
Sasa wewe hukupalilia mtoto ukamwelezea hivi na hivi, ndio maana unasema ameileta saa hii.
No, nayo kuna age unaweza ketisha chini umwambie, do you know what, yeah, ilikuwa hivi na ikakuwa hivi na ikakuwa hivi, but kuna venye huwezi pea mtoto stress atuanze kumketisha chini.
So ameishi nayo kwa roho. But mom,
Ni kusoma atasoma ama utaanza kumpea stori za babake?
Okay.
Unangoja amalize aconcentrate na mambo ya
Let me ask you this question. Let me ask you this question kidogo na sio kubaya. How old are you, mom?
Niko 30.
Okay, uko 30.
Yeah.
Na I know kuna mahali umeniambia inafikanga watoto wanafika mahali hawaambiliki.
Yeah.
What they see is that they are always right. But I think that is inafika adolescent stage ama teenage stage, if I'm not wrong. Huh? And that's a position where you as a parent or a guardian inafaa ukalishe msichana chini umwambie this is just a stage and it will pass. So don't waste it because of rudeness and nini, thinking that you will be like that forever. It's just a stage. So that's where a point where mzazi sasa unakujanga unaingia. Ndio maana wanasemanga mtoto umleavyo sasa ndivyo akuavyo.
Yeah.
So kama huku take that time ya kuongea na mtoto wako hiyo time ya adolescent stage ama teenage stage, ndio utapata huku nje naye amekuwa mbaya, kwa sababu yeye alijua ni hivyo na akajijua sasa yeye ndio kusema.
Yeah.
Lakini kama ungekuwa umeongea naye ikifika hiyo time hivi na hivi na hivi, trust me, ingekuwa sasa yako sawa. Because angalia sasa kwa vitu amejiweka ndani, amejiweka like I think even that's a bad image, hata kwa hapo nyumbani and to the society pia.
Yeah.
It's a bad, very bad image. Na that's why utapata hata mtoto wako ataanza kukatazwa ama watoto wenyewe wataanza kukatazwa, usitembee na mtoto wa mama fulani because wameona kitu amefanya.
Kweli. Yeah.
So usiseme ati huyo mtoto ati oh nini nini. Mimi nasema take your time, kaa chini na mtoto wako, usimtishie because of what happened.
Yeah. Yeah.
Mchukue mweke chini, mwambie my daughter, imeshafanyika. What we have to do here ni kukaa chini, turekebishane, do this and this, na hii mambo achana.
Ni kweli.
Sasa unajua the moment umeanza kumtishia, remember tukinive nimemkimbiza huko, alisema aje hataki kurudi kukaa naye.
Hataki narudi. Yeah.
Reason being, wewe kama mzazi umeona shida inaweza kuwa wapi, kwa sababu amesema hataki kukaa na wewe,
Juu hataki nimrekebishe.
si kumreke, wewe umemtishia, wewe umemtishia.
Hataki, no.
Sasa atawezaje kukuja mahali ametishiwa?
Sijamtishia. Kumwambia nimemwambia lazima arudi shule afanye exam.
Aya, yeah, thank you. Another thing, anarudi shule. So the good thing, wewe kama mzazi inafaa umchukue umwambie ni time ya kurudi shule. Hata hiyo sahau, let her focus na masomo. Sababu ukishinda unamtishia ati oh nini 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 nitakukujia nitakukujia, huyo mtoto in fact hiyo mtihani anaweza kosa kufanya. Na unajua tu government naye kama umekalia, kama hiyo karatasi ulikuwa umeregister, wanasemanga ikiwa pale kwa hiyo locker, sijui inapitanga sijui ni 20 minutes ama nini, kama haujatokea hiyo mtihani hujafanya.
Yeah.
Hata kama umeingia after 20 minutes, hiyo mtihani haujafanya na hautapewa. So this is the time nafikiria wewe kama mzazi muite, ongea naye chini, mwambie hiyo imeisha, let's focus on your examination.
Yeah. Ni kweli.
Aende kufocus, sio unaenda kumtishia na unataka okay, sasa unamtishia, do you expect atapass? Hata akikalia hiyo karatasi, madam, do you think akili yake itakuwa kwa karatasi?
Already ashaharibu.
Because anajua, juu anajua nafanya na naenda wapi, because anajua hizi rudi nyumbani, akirudi nyumbani ni shida.
Ni kweli.
So mimi naweza I want to urge you, kitu unaweza fanya, usijaribu ati kumrushia lawama ama because amesema, because I know maybe kuna issue yeye ameiona na ndio maana amesema kuna mambo na mzazi pale.
Yeah.
Yeah.
But mi sioni lolote lile, ni ile tu watoto wa kisasa wako hivi.
Sio wote.
Sioni na waambiliki. Isitoshe ile group wameingiana nayo, hiyo ndio imekuwa wasi, hiyo ndio imemharibu. But hakuwa hivyo, hakuwa hivyo. Amekuja tu kuharibikia hapa juu.
Ndio maana nilikuwa nakwambia mama, maybe huja take time kuongea na mtoto wako. Huja take, ndio that's what unapata. Ndio maana unapata ngata maybe kuna mtu wako sijui kwa drugs nini nini, inaanzanga hapo that period. Eh? So unapata kama huyu mtu akupata mtu wa kumuongelesha ataendelea, lakini akipata mtu amkalishe nini, this is the side effect of this and this, huyo mtu atawacha.
No, kuna bado tu wale vichwa ngumu.
Yeah, kunao.
Unaongelesha mtu hii lakini bado tu kuna yale tu.
Okay, mtoto wako, Okay, mtoto wako venye umegrow na yeye mpaka mahali amefika 19 years, nataka utueleze ni mtoto wa aina gani?
Ni mtoto mtulivu sana. By that nimeshtuka, nilishtuka sana. Juu hakuwa hivyo.
Hakuangi hivyo.
Hakuwa hivyo.
Ni mtoto anapenda kanisa ama tu ni
Mtoto mzuri sana, mtoto hana mambo mengi. Mtoto hata sijaisikia vituko zingine nasikia sahi, but koto hivyo. Lakini kila kitu itakuwa sawa. Acha tu hope hivyo.
Wow.
Juu sasa inafikanga mahali unajiangalilia, unaona sasa unaachia tu God. Juu mambo zingine unaweza ongelesha mtoto umuongeleshe, na then hakuna kitu kibaya kama mtoto kujua ni yeye msichana peke yake. Hiyo sasa ndio tena uharibu zaidi. Anataka umweke kama mayai, anataka umweke like hata sijui ni kaa nini kuliko huyo mdogo wake. So unaona iwezekani, iwezekani.
But mi hata naona
Lazima tu utalea mtoto ukimfunza, ukimwambia, ukimuonya, ukimkataza. Ndio agrow na njia yenye inafaa. But akifika hapa juu, hata afanye nini, hata umfanyie, hata umuongeleshe, ni kazi ya bure. So unaona tu, unaona.
Achia tu Mungu. Na that's why imefika hapo imefika. Si kana kwamba simuongeleshi, namuongelesha.
Huwa unafanya kazi gani, madam?
Mi ni mwanabiashara na saa zingine huwa siwi huku Kenya.
Okay.
Natoka natoka natoka. Na unaona naye ako shuleni.
And that's why amekuja hapa akasema wewe umpatii time yako kama mzazi.
Okay, sikatai, sikatai, but nayo biashara si lazima ifanywe.
Humpatii time. Because okay, because listen, listen, because huyu mtoto unasema baba yake alienda, kulingana na venye amesema baba yake alienda.
Biashara lazima tufanye. Yeah.
But sasa venye baba yake alienda, nani alibaki na huyo mtoto?
Ni mimi.
Ni wewe.
Yeah.
It means inafaa umpatie attention, unampatia time, unamfanyia check up, nini nini, maneno zote.
Okay, hebu nikuulize swali. Nafaa nimpatie time, sio?
Yeah.
Sifai kufanya kazi.
Okay. At the end of the day, huu ni mtoto wako, mpatie time yake.
Sikatai, sikatai.
Tengeneza hata wiki moja, spend it with your kids, ujue hivi na hivi.
Okay. Kupa.
Huwezi niambia you are throughout busy.
Hakuna venye naweza kuwa busy ati siko na time yao. Watoto ni wale wale tu. Watoto kwanza wa sasa hivi ni wabaya. Hata ufanye nini.
So huyu mtoto wako unamweka in which position? Is he a good person or a bad person?
Ni mtu mzuri sana lakini amekuja kugeukia juu. Yeah.
Na huko ipata fununu mtoto wako anabadilika.
Zi. Sikuwahi. That's why nimeshtuka nikashindwa ni nini tena.
And that's why I'm telling you, instead of kuja kumkejeli na unasema ni mtu amekuwa mzuri amebadilika all of a sudden. Ndio maana nasema take your time, sit down with her. Mhoji, ask her some questions. Ujue ni nini mbaya, nini imefanya mpaka mtoto akabadilika. Because sahii unajua amekuwa kwa mikono ya watu wengine hatari tu.
Yeah.
Watu wenye hata wewe wanaweza kuja kumaliza any time. So instead ya kuja unamwambia, oh, sijui mtoto wangu nini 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 kuenda sijui, no. Mkalishe chini, muulize, mimi nimekulea vizuri. But kutokea mwaka mmoja siku nilikuzaa mpaka sasa hapo kwa 19 years umekuwa vizuri hapa, lakini mbona umebadilika? Niko sure mtoto anakuambia mama iko hivi na hivi. Because kitu ya kwanza amesema time, humpatii time. Maybe inaweza kuwa ni reason. So unapata maybe ako na vitu za kukuambia, lakini kwa sababu humpatii time anashindwa ataambia nani. And of course girls go through a lot of things. Unapata maybe wako na vitu mingi whereby maybe change in bodies. Unapata maybe in that adolescent stage, utapata maybe kuna periods zinaanza, so anataka mtu anaweza mcoach.
Yeah.
But sasa maybe yeye anaona hii kitu inatoka, periods ndio hizo, lakini wewe hupate time ya kukaa naye chini umweleze this and this and this.
Hakuna kitu sijamuongelesha 'cause I know niko na msichana mmoja, ataambiwa na nani? Si ni mimi tu. Ni ile tu watoto watoki.
Na hiyo time anasema umpatie madam, ni time gani?
Okay. Wewe unaona kaa huyu mtoto wako sawa?
Huyu mtoto,
Ni mzazi yupi haezi pea msichana wake time? Haswa mzazi wa kike.
okay, as for me, kulingana na vile mtoto mimi unajua I'm quoting kenye amesema, huyu umpatie time. That's what, hapo ndio mimi natoa swali yangu. Mimi sijasema umpatie, ni yeye. Na kama amesema umpatie time, yeye ndio the victim. Anajua umpatie time.
Okay.
Na that can be the truth. So sio mimi nasema ati wewe umpatie time. No.
Okay, unajua mi kufikia hapo sioni la kuongea. Juu kila kitu ishakuwa ishakuwa. Na mtoto haezi kuwa mpaka hapo amefika ka umuongeleshi. Unaona? Haezi.
Okay. Madam, ni plan gani uko nayo kwa huyu mtoto sasa? After umejua mambo zote, umeona kwa TV yetu and all, umempata hapa, umejua story zote of what happened. Ni plan gani uko nayo na huyo mtoto?
Mimi kitu iko, mimi nitaongea naye. Nitaongea naye na nitajua ni nini haswa inamsumbua. Juu sina lingine la kusema, siwezi mtupa mtoto, nimemzaa, siwezi mtupa. So ni mimi nichukue jukumu langu la kuongea naye. Nijue shida iko wapi ama imetokea wapi. Yeah.
So our people, kama kuna swali uko nayo you think you want to ask, maybe sijauliza ama kuna kitu uelewi, just drop your comment pale utuambie sijaelewa kitu fulani or I want to ask this question. Mimi nasema comment section iko free. Drop your comment there about your thoughts. Tufanye nini? Ama after umesikia story yote venye madam anajieleza, unafikiria huyu mama ya Vivian afanye nini? Just drop your comment there, afanye nini? Afanye nini? Kwa sababu naweza kuwa nimeuliza swali lakini kuna yenye ulikuwa unataka na maybe sijauliza. So that's why anasema try to ask us any question tuone itakuwa namna gani. So mi nataka uangalie kamera, uongee okay, ongea na mtoto wako ama uongee na mafans. Nataka uongee kwanza na mafans. Ongea na mafans kidogo. Kama ni kuapologize, apologize for them. Kama kuna kitu unataka kuongea na mafans, face the camera, ongea na 1 minute is enough for you to talk to the camera about wewe venye unafikiria na mtoto and mbona wanasema mbona yeye humpatii time yake and mbona anasema ati baba yake sijui ulifanya. Talk to them.
Okay.
Director, patie hiyo kamera.
Mimi kama Mama Vivian, kuna kitu moja nitasema kama mzazi. Watoto tunawazaa, tunawalea, but inafika mahali wanakuwa vichwa ngumu. But kuna kitu moja nitasema tu, kama mtoto, na najua kuna watoto wengi wananisikiza pale, nitaomba tu watoto wasikize wazazi, kwa hakuna venye utaingililia, haswa watoto wenye tunalea sisi kama single mothers. Hakuna venye utakosea uanze kusema kuhusisha wazazi wako, oh, ndo sababu dada alienda, oh, ndo sababu ilikuwa ikafanyika. Hapana. So hiyo mi naomba tu watoto watii wazazi, wasikize wazazi. Msiseme ati hatuna time yenu, tuko na time yenu. Tuko na time yenu ya kuongelesha, kukaa chini, mnatuambia venye, lakini isifike mahali muwe na viburi. Hapana, viburi haisaidii kabisa, haisaidii. Na nyinyi wazazi mlee watoto na njia inafaa na muwasikize pia. Lakini hawa watoto wenye tunaongea nao, wenye tunalea sasa hivi bado tu ni ngumu, lakini najua Mungu atasaidia, kila kitu itakuwa sawa. Vivian mimi nitamchukua, ni mtoto wangu, sitamtupa. Lazima nilainishe, lazima tutakaa chini na yeye tutaongea na atamaliza exam na kila kitu huko mbele itakuwa sawa. Akiheshimu, akinitii na kila kitu itakuwa sawa. Mimi sina mengi ya kuongea. Naona ni hayo tu.
Hauna mengi ya kuongea.
Sina mengi.
Tumefika mwisho wa reli.
Tumefika mwisho. Yeah.
Wanasemanga mbuzi kagoma kwenda. Wahenga nao hizi vitu walikuwa wanakaaje. Ni mai imagine tu wahenga walikuwa wanakaaje wanafikiria kitu kama. So guys, huyo amekuwa Mama Vivian. Tumeongea naye and kila mtu amesikia kenye amesema and venye ana plan yeye na Vivian. But anasema tu siku hizi ni vichwa ngumu. I don't know if you una agree na yeye ama ni venye yeye ama wewe umelea mtoto wako. I don't know. If you think maybe watu wa siku hizi ni vichwa ngumu venye anasema, just tell us. Na kama unafikia maybe mtoto venye umemlea ndiye atakuwa kichwa ngumu ama kichwa rahisi, tuambie pale. So it's up to you. But mimi nasema thank you so much. Kama kuna swali ulikuwa unafikiria unataka kuuliza, uliza. Maybe kama kuna kitu hatujauliza, uliza. Huyu ni Mama Vivian. But the plan itabidi tuende tuongee na Vivian pole pole. Tuongee na yeye.
Yeah.
Tumhoji pia sisi wenyewe before tumfikishe sasa kwa mama, because amesema hataki mama yake. Na there's no way tachukua mtoto tumpeleke kwa mama yake na amekata. Mimi baadaye nilimkimbiza nikamkimbiza, but akasema arudi. All of a sudden mimi nikaamua kupigia Kito simu nikamwambia huyu mtoto anasema hivi anataka kuongea nawe, na akaambia Kito kama tutakaa na nyinyi is okay, ama nikae kwa Evans, lakini kwa mama yangu siwezi rudi. So we can't do that, tumrudishe. So after tumeongea na mama yake kidogo, nataka pia tutatafuta huyo, tutachukua huyo mtoto huyo Vivian, tuongee naye mawili matatu, tumwambie anafikiriaje. Kama ni sisi wenyewe kumpeleka kwa mama yake, tutaenda naye moja kwa moja mpaka kwa mama yake, tukae chini hapo, mama yake Vivian, Kito na mimi ikiwezekana, tuweze kuongea na wao, tujue mama yake anaamua aje, akae chini, because ukiangalia tunaelekea time ya mtihani, na mtoto inafaa focus na masomo yake, so ni lazima pia tukae naye aweke akili yake kwa mtihani ndio aweze kupita mtihani, asikuwa anakaa kwa karatasi, kichwa iko karatasi, sijui akili iko kwa Evans, mwili sijui iko kwa msituni, mikono ndio imeshika kalamu.
Kwembu.
So hatutaki hivyo. So we are trying our best and we will do our best before exams zianze, tumrudishe shule aone it's good. By the kwa hii life ni vizuri kuwa na certificate, a high school certificate. Juu hata kazi mingi ukiendanga mostly wanaanza kukuuliza, do you have a form 4 leaving certificate? Wanaanzianga pale. So ukiwa pale ndio asina ukweli madam, wanaanzianga pale.
Yeah, ni kweli.
So wanasemanga at least try your best upate hata hiyo ya form 4 certificate, it can help you somewhere.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Yeah, hata kama uko na dreams za mbali za kuenda sijui university and whatever, but wanaanzianga hapo hapo, ndio wanaanzanga about the certificate. So lazima tupambane aweze kupata hiyo certificate, inaweza kumsaidia mahali pengine, hata kama sio leo but kesho.
Ni kweli. Yeah.
Mimi naitwa Namu TV, kama kuna mahali tumekukosea tunaomba msamaha, na kama kuna kitu nataka kutuambia, namba iko pale chini 0714 15 22 08. Tupigie simu tuambie wazo lako ni lipi, venye kitu anaulizanga wazo lako ni lipi, na tuta appreciate kwa hiyo. Sasa mimi naitwa Namu TV, thank you for your time. Tupatane next time, bye bye.